Kusema ya kwamba siku ya leo ni siku ya kihistoria. Hakuna mtu ambaye aliweza kuwazia kwamba leo tunaweza kuwa hapa, lakini pamoja na viongozi mbalimbali kuliweza kukuya na kusema taketi kukaa karibu na population, kwa sababu hatuwezi kuiachilia, na ile population ilionyesha usupafu wake, kwa sababu haikuweza kusikia masikio zile nyimbo za adui na zile message zenye walikuwa nafanya za kutafuta kuwaza ya kwamba watavamia kiurahisi. Sasa hivi inaonekana ya kwamba boga imebadilisha nafasi, boga imebadilisha nafasi, na kama boga imebadilisha nafasi, ni wenzetu wa Bukavu ambao wako occupés ndio wanakuwa katika boga na shughuli kubwa, tunaita ni muwaa. Kwa sasa hivi hapa mambo yetu ni shwari. Naomba tuendelee kudumisha hii amani ambayo imeonekana leo na ujio na UFUMBUZI wa chumba cha wabunge wa députés provinciaux ambao wamekuja kuwa session yao ya mars, na kutokana na hiyo Uvira yote iko mshamra shamra na sisi tuwete mshamra shamra, wajue ya kwamba siku zinazokuja fatana na nia ambayo anaionyesha Rais Felix Tshisekedi Tshilombo, tutakomboa yale mengine maeneo, kwa sababu rais ametoka kuonesha ya kwamba aliahidi ya kwamba ataongezea waskari jeshi mishahara, amedoublé fois deux. Ameahidi ya kwamba askari jeshi mwenye iko ku front atapewa prime ya 500, haiko tena hadisi.